Tutie maneno mawili.
Bwana
Sio ya mpira, sio ya mpira. Sio ya mpira.
utanjia watu bwana hapa mimi.
Sio tunaongea huku tunaongea. Huku tunaongea. Twende Marco. Sawa. Huku tunaondoka. Mwanangu Kolokolo. Fresh bwana. Fresh. Bwana kutokea Machava hapa mechi imemalizika, niko na mkunga Ibrahim Ajibu Migomba. Vipi mtaalamu?
Safi kwema.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, mimi nitaka nikuulize swali moja na segment inaitwa kwa heshima, au sio bwana? Kwa heshima hiyo ni ku appreciate wale watu ambao wameweza kukusupport, labda mchezaji mwenzako. Mimi nataka kwa mchezaji ambaye unaweza kusema da, kwenye kipaji changu bwana kuna mchezaji aliyewahi kunisupport, nikifikiria labda kwenye career yangu mchango wake ule umeweza kunifikisha hapa. Ni nani ambaye unaweza kwa heshima leo
Kwenye mchezaji ambaye nimecheza naye mimi
Hata mmoja hata wawili, inawezekana unaweza kucheza naye lakini akakusaidia kufika hii tunamjua huyu mkunga Ibrahim Ajibu.
kwa anayejulikana asiojulikana.
Tuanze na anaojulikana.
Kwa anajulikana da. Mimi bwana kuna washikaji zangu ambao wa zamani sana. Paulo Maona.
Paulo Maona, mtaalamu kabisa.
Bluetooth.
Kwa yule ndo limekopi kopi vitu kwake ama alikuwa anakupa ushauri?
Yeah. Nilikuwa naongea naye sana kuhusu mambo ya mpira, akanishauri bwana, unajua mpira, ukijitahidi utafika mbali. Na kweli nimeona nimepambana mpaka leo Mungu ajalie.
Kwa unampa leo kwa heshima popote alipo.
Kwa heshima kokote alipo na appreciate sana.
Maona ni moja kati ya wachezaji kwa nini hakufanikiwa labda kucheza timu kubwa, kwa sababu unaonekana kipaji naye kilikuwa kikubwa, watu wengi wanamkubali, lakini tunaona kufanikiwa kwenda mbali ambapo kama wewe umefanikiwa, mtu ambaye labda alikuwa anakupa ushauri kukujenga na umeweza kufika mbali.
Nahisi labda ni bahati haikuwa upande wake, lakini alionyesha effort yote ili na yeye afike sehemu ambayo alikuwa anastahili kufika, lakini bahati haikuwa yake. Mwenyezi Mungu labda hajamjalia kufika huko, lakini nadhani watu washae kumuona Paulo wakati anacheza, wanajua uwezo wake, na mimi pia najua uwezo wake na muappreciate sana.
Wewe ni mtu ambaye watu wanakufuatilia, mchezaji ambaye pia unajua nyimbo nyingi, wasanii wengi unaoimbaga kwenye gari lako sometimes. Playlist yako ya wasanii watatu wa kuimbaimba ambao sasa hivi wapo kwenye top 3 yako, na ngoma gani ambazo unazikubali kutoka kwa wasanii hao?
Mimi wasanii wangu wale wale wasanii hao wanaosikiliza muda mwingi, na mimi msanii wote namsikiliza.
Lakini sasa hivi sinatokea kuna ile muda unafanya vizuri kwa wakati huu. Yaani kwa sasa hivi kwako bwana
Mimi namsikiliza sana Alidi.
nani?
Alidi Meja.
Alidi,
Ndo namsikiliza sana.
unamkubali sana.
Sana.
Wa pili
Wa pili wasanii wengine wote nawakubali, nasikiliza muziki wao sana.
unawakubali. Watu wanaamini wewe kama isingekuwa kucheza mpira ungeweza kuimba, kwa sababu ukiimba hivi unavutia, yani unakuwa kama msanii. Wewe unaamini nini?
Hapana. Hapana, hapana. Hapana. Mimi sina nini ya usanii. Mimi ni mchezaji.
Ndio. Tuzungumzie kwenye eneo lako kwenye miaka karibuni, viungo ambao wanacheza current hawa. Kiungo gani ambaye unafikiri sasa hivi unaweza kumpa credit bwana huyu ni hatari? Kwenye eneo la namba 10.
Morris. Morris, Morris. Morris Abraham.
Morris Abraham, bwana mdogo. Kwa nini unaamini yeye ni hatari? Ana kitu gani special?
Anajua, ana talent kubwa sana. Yani watu wakimwamini kama wanavyoamini watu wengine, na imani atafanya kitu kikubwa sana katika nchi hii.
Nimeona anafanya mazoezi na Simba. Unawashauri kitu gani Simba? Maanake ni mchezaji mkubwa, amecheza AFCON kama unavyosema, wewe ni mmoja kati ya watu wenye vipaji vikubwa, ukisema bila shaka atakuwa na kitu.
Simba kama anafanya mazoezi Simba, nadhani yule Simba anakuwa anamuona. Na Simba kuna watu wa mpira, na yule kwa sababu anajua mpira, na imani Simba wenyewe watafanya maamuzi mazuri kwake.
Mwanao Shabalala akafuata nyendo zako Mohamed Hussein.
Za nini? Nyendo za nini?
Yaani kama vile ulivyotoka wewe umeenda Yanga.
Hiyo siwezi kujua bwana.
Stori zenu hajakudokeza.
Mimi kidogo muda kidogo tunakaa mbali huku mbali. Asanteni sana jamaa. Jomba vipi bwana?
Tutie maneno mawili.
Bwana mimi ngoja.
Sio ya mpira, sio ya mpira. Sio ya mpira.
Utanjia watu bwana hapa mimi.
Sio tunaongea huku tunaongea. Twende Marco. Huku tunaondoka. Mwanangu Kolokolo. Fresh bwana.
Mbona haraka haraka unaondoka?
Fresh. Bwana kutokea Machava hapa mechi imemalizika, niko na mkunga Ibrahim Ajibu Migomba. Vipi mtaalamu?
Safi kwema.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, mimi nitaka nikuulize swali moja na segment inaitwa kwa heshima, au sio bwana? Kwa heshima hiyo ni ku appreciate wale watu ambao wameweza kukusupport, labda mchezaji mwenzako. Mimi nataka kwa mchezaji ambaye unaweza kusema da, kwenye kipaji changu bwana kuna mchezaji aliyewahi kunisupport, nikifikiria labda kwenye career yangu mchango wake ule umeweza kunifikisha hapa. Ni nani ambaye unaweza kwa heshima leo
Kwenye mchezaji ambaye nimecheza naye mimi
Hata mmoja hata wawili, inawezekana unaweza kucheza naye lakini akakusaidia kufika hii tunamjua huyu mkunga Ibrahim Ajibu.
Kwa anayejulikana asiojulikana?
Tuanze na anaojulikana.
Kwa anayejulikana mi bwana, kuna washikaji zangu ambao wa zamani sana. Paulo Maona.
Paulo Maona, mtaalamu kabisa.
Bluetooth.
Kwa yule ndio limekopi kopi vitu kwake ama alikuwa anakupa ushauri?
Yeah. Nilikuwa naongea naye sana kuhusu mambo ya mpira, akanishauri bwana, unajua mpira, ukijitahidi utafika mbali. Na kweli nimeona nimepambana mpaka leo Mungu ajalie.
Kwa unampa leo kwa heshima popote alipo.
Kwa heshima kokote alipo na appreciate sana.
Maona ni moja kati ya wachezaji kwa nini hakufanikiwa labda kucheza timu kubwa, kwa sababu unaonekana kipaji naye kilikuwa kikubwa, watu wengi wanamkubali, lakini tunaona kufanikiwa kwenda mbali ambapo kama wewe umefanikiwa, mtu ambaye labda alikuwa anakupa ushauri kukujenga na umeweza kufika mbali.
Nahisi labda ni bahati haikuwa upande wake, lakini alionyesha effort yote ili na yeye afike sehemu ambayo alikuwa anastahili kufika, lakini bahati haikuwa yake. Mwenyezi Mungu labda hajamjalia kufika huko, lakini nadhani watu washae kumuona Paulo wakati anacheza, wanajua uwezo wake, na mimi pia najua uwezo wake na muappreciate sana.
Wewe ni mtu ambaye watu wanakufuatilia, mchezaji ambaye pia unajua nyimbo nyingi, wasanii wengi unaoimbaga kwenye gari lako sometimes. Playlist yako ya wasanii watatu wa kuimbaimba ambao sasa hivi wapo kwenye top 3 yako, na ngoma gani ambazo unazikubali kutoka kwa wasanii hao?
Mimi wasanii wangu wale wale wasanii hao wanaosikilizwa muda mwingi, na mimi msanii wote namsikiliza.
Lakini sasa hivi sinatokea kuna ile muda unafanya vizuri kwa wakati huu. Yaani kwa sasa hivi kwako bwana
Mimi namsikiliza sana Alidi.
Nani?
Alidi Meja.
Alidi,
Ndo namsikiliza sana.
Unamkubali sana.
Sana.
Wa pili?
Wa pili wasanii wengine wote nawakubali, nasikiliza muziki wao Sana.
Unawakubali. Watu wanaamini wewe kama isingekuwa kucheza mpira ungeweza kuimba, kwa sababu ukiimba hivi unavutia, yani unakuwa kama msanii.
Hapana.
Unaamini nini?
Hapana, hapana. Hapana. Mimi sina nini ya usanii. Mimi ni mchezaji.
Ndio. Tuzungumzie kwenye eneo lako kwenye miaka karibuni, viungo ambao wanacheza current yao. Kiungo gani ambaye unafikiri sasa hivi unaweza kumpa credit bwana huyu ni hatari? Kwenye eneo la namba 10.
Morris. Morris, Morris.
Morris.
Morris Abraham.
Morris Abraham. Bwana mdogo. Kwa nini unaamini yeye ni hatari? Ana kitu gani special?
Anajua ana talent kubwa sana. Yani watu wakimwamini kama wanavyoamini watu wengine, na imani atafanya kitu kikubwa sana katika nchi hii.
Umeona anafanya mazoezi na Simba, unawashauri kitu gani Simba? Maanake ni mchezaji mkubwa, amecheza AFCON kama unavyosema, wewe ni mmoja kati ya watu wenye vipaji vikubwa, ukisema bila shaka atakuwa na kitu.
Simba kama anafanya mazoezi Simba, nadhani yule Simba anakuwa anamuona. Na Simba kuna watu wa mpira, na yule kwa sababu anajua mpira, na imani Simba wenyewe watafanya maamuzi mazuri kwake.
Mwanao Shabalala akapata nyendo zako Mohamed Hussein.
Za nini? Nyendo za nini?
Yaani kama vile ulivyotoka wewe umeenda Yanga.
Hiyo siwezi kujua bwana.
Stori zenu
Mimi kidogo muda kidogo tunakaa mbali huku mbali. Asanteni sana jamani.